Na leo tunaenda kuangalia mada ya Africa and slave trade. Tunapozungumza kuhusiana na Africa and slave trade, tunakusudia kusema kuwa bara la Afrika na biashara ya utumwa. Na katika video hii tutajifunza maana ya biashara ya utumwa pamoja na asili au chanzo cha kuanza kwa biashara ya utumwa katika mwambao wa Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo biashara ya utumwa ilianza rasmi kabla ya karne ya 18, ambapo wafanya biashara mbalimbali wa kutoka katika mataifa ya Ulaya pamoja na mataifa ya Uarabuni walishirikiana na viongozi mbalimbali wa kijadi waliokuwa wakipatikana katika maeneo ya Afrika Mashariki ili kuweza kuwateka Waafrika wenzao na kuwauza kama watumwa. Na tunaposema biashara ya utumwa, tunakusudia kusema ya kwamba ni kitendo cha kumfanya mwanadamu kama bidhaa nyingine inayouzwa masokoni kwa gharama za juu. Kama ambavyo leo hii unatoa pesa yako mfukoni kwenda kununua kanzu au kwenda kununua nguo au kununua mazao mbalimbali, na mwanadamu kipindi hicho cha biashara ya utumwa alikuwa akiuzwa kama inavyouzwa nguo pamoja na mazao mbalimbali au vyakula mbalimbali vinavyouzwa madukani, naye alipangwa masokoni kwa ajili ya kununuliwa na watu au wafanyabiashara kutoka katika mataifa ya Ulaya pamoja na mataifa ya Ulaya pamoja na mataifa ya Uarabuni, ambapo watumwa hao walisafirishwa kupelekwa katika maeneo mbalimbali duniani yakiwemo maeneo ya Amerika pamoja na visiwa vya Madagascar pamoja na Reunion Island. Huko walikuwa wanakwenda kufanya kazi za mashambani pamoja na kazi za majumbani. Sasa twende moja kwa moja tukaiangalie dhana ya biashara ya utumwa au definition ya slave trade. Slave trade refers to the process of buying and selling human being as a commodity in market. Kwamba biashara ya utumwa inajulikana kwamba ni mchakato wa kuuza na kumnunua mwanadamu, ni mchakato wa kumnunua na kumuuza mwanadamu kama ni bidhaa nyingine katika masoko, ambapo hapa wafanya biashara pamoja na viongozi wa kijadi wa Kiafrika walikuwa wanawafanya wanadamu kuwa ni bidhaa ambayo inauzika katika masoko kwa gharama ya juu, kama ambavyo nilivyokupa utangulizi ya kwamba kipindi hicho mwanadamu alifanywa kuwa ni bidhaa yenye thamani ya juu duniani, ambapo aliuzwa kama leo anavyonadiwa samaki masokoni au zinavyonadiwa nguo katika masoko mbalimbali, na mwanadamu alipangwa sokoni ili kununuliwa na wafanya biashara kutoka katika mataifa ya Ulaya pamoja na mataifa ya Uarabuni. Sasa twende tukaangalie origin of slave trade, chanzo cha biashara ya utumwa. Na nikwambie tu kwamba biashara ya utumwa ilianza, biashara ya utumwa ya Afrika Mashariki ilianza kabla ya karne ya 18, Na kwa kiasi kubwa biashara ya utumwa inahusishwa na mataifa makuu manne: taifa la Ureno ambalo ni Portuguese, French ambao ni Wafaransa, Dutch hawa ni watu wenye asili ya Uholanzi, Netherlands, pamoja na Arabs watu kutoka katika mataifa ya Kiarabu. Kwanza huyu Portuguese alipoingia katika mwambao wa Afrika Mashariki aliweza kuchukua watumwa na kuwapeleka katika taifa la Amerika kwa ajili ya kwenda kufanya kazi za mashambani, hususan katika kilimo cha miwa pamoja na kilimo cha kofi ambayo ni kahawa. Kwa hiyo mashamba haya yalihitaji idadi kubwa ya wafanyakazi. Kwa hiyo ikabidi yeye achukue watumwa kutoka katika maeneo ya Afrika Mashariki na kuwapeleka Amerika kwa ajili ya kufanya kazi za mashambani, hususan mashamba ya miwa pamoja na mashamba ya kahawa. Aidha, hata Mfaransa naye aliwachukua watumwa kutoka maeneo ya Afrika Mashariki na kuwapeleka katika mashamba ya miwa pamoja na mashamba ya kahawa katika visiwa vya Madagascar pamoja na visiwa vya Reunion kwa ajili ya kufanya kazi hizo za mashambani kama upalizi pamoja na upandaji pamoja na uvunaji. Takriban kazi zote ambazo zilikuwa zinaratibiwa na Wafaransa zilitegemea idadi kubwa ya watumwa ili kuweza kufanya kazi hizo bila ya kulipwa mshahara wa aina yoyote. Hata hivyo, Wadachi ambao ni Waholanzi nao waliwachukua watumwa kutoka katika mwambao wa Afrika Mashariki na kuwapeleka katika bara Hindi, India Magharibi, waliwapeleka kule kwa ajili ya kufanya kazi za ndani pamoja na kazi za mashambani. Lakini baada ya kuanguka kwa utawala wa Waarabu miaka 1698 baada ya kuanguka kwa utawala wa Wareno mwaka 1698 katika mwambao wa Afrika Mashariki, biashara ya utumwa iliyokuwa ikiendelea katika mwambao wa Afrika Mashariki ikawa chini ya milki ya Waarabu, ambapo Waarabu walianza kuidhibiti biashara ya utumwa ya Afrika Mashariki, ambapo waliweza kuwachukua watumwa na kuwasafirisha kuwapeleka katika maeneo mbalimbali duniani, hususan katika nchi za Asia kwa ajili ya kufanya kazi za uchimbaji wa chumvi pamoja na kufanya kazi za utumishi wa majumbani. Hata hivyo, Waarabu walipofanya biashara hii ya utumwa ambayo ilihusisha jamii za Afrika Mashariki na jamii mbalimbali duniani, waliweza kuondoka na bidhaa nyingine kama vile bidhaa ya dhahabu ambayo ni goldi, animal skin, ngozi za wanyama na pembe za ndovu, ambazo bidhaa hizi zilikuwa zina thamani kubwa katika mataifa ya Uarabuni pamoja na mataifa ya Uhindi pamoja na mataifa ya Mashariki ya mbali, ambapo ukiangalia bidhaa kama avari zilitumika katika kutengeneza bangili, zilitumika kutengeneza vitu mbalimbali vyenye thamani, mapambo mbalimbali ambayo yalihusishwa katika utengenezaji wa bidhaa kama hii ya avari. Kwa ujumla, biashara ya utumwa ilianza rasmi miaka ya karne kabla ya karne ya 18, ambapo mataifa makuu manne yalihusishwa Kwa kiasi kikubwa katika kuanza au kuraise kuchomoza kwa biashara ya utumwa katika mwambao wa Afrika Mashariki. Na mataifa hayo yanajulikana kama taifa la Ureno, taifa la Ufaransa, taifa la Wadachi ambao ni Waholanzi pamoja na taifa la Waarabu, ambapo Waarabu waliweza kupelekea biashara hii kushamiri kwa kiwango kikubwa baada ya kuanguka kwa utawala wa Wareno katika mwambao wa Afrika Mashariki. Na mataifa haya yote yaliweza kuwatumia watumwa katika shughuli mbalimbali za mashambani pamoja na shughuli za uchimbaji wa migodi na hata katika shughuli za majumbani au katika utumishi wa majumbani, ambapo watumwa walifanya kazi za upishi, kazi za ushoni pamoja na kazi za usafi wa nyumbani na kuwatunza vizee. Asante sana na tukutane katika video ijayo ambapo tutakuja kuzungumzia kuhusiana na East African Slave Trade pamoja na njia zilizotumika kuwapata watumwa, how slaves obtained in Africa, kwa namna gani watumwa walipatikana katika bara la Afrika, ambapo tutakuja kuanza rasmi kujifunza njia mbalimbali ambazo zilitumika kuwakamata watumwa pamoja na biashara ya utumwa ya Afrika Mashariki.